Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu. Leo tuende kuangalia somo linalosema kwamba usimdharau mzazi. Kuna baadhi wa watu wanadharau wazazi wao na mara nyingi hujifanya kana kwamba wanawapenda, kumbe kiuhalisia huo sio upendo wa kweli. Na kwa kweli kama unampenda mzazi wako utamboresha na utamhudumia. Kuna watu ambao wanaona wazazi wao wanawaibisha, wanaona wazazi wao vile wanavyoonekana kana kwamba wanawashushia heshima wakati hawahudumii. Hiyo sio sahihi. Kama mzazi wako anakuaibisha kwa kupika pombe, mpe pesa basi akafungue biashara nyingine. Kama anakuaibisha au anakushushia hadhi anapoishi katika nyumba ya udongo au anapoishi katika tembe, basi mjengee nyumba ya bloko. Kama unahisi ya macho yake yenye matatizo, ana tatizo la mtoto wa macho inamfanya aonekane kana kwamba ni mchawi, basi mpeleke akatibiwe hilo tatizo liondoke. Usiishie tu kusema mzazi wangu hivi, mzazi wangu vile. Kama nguo zake za kaniki zinakuaibisha, mnunulie nguo nzuri kabisa, mpeleke dukani, mnunulie nguo za wax kama ni mamako, vitenge vya wax, babako mnunulie suti, wanunulie viatu, wape vitu vizuri, perfume nini, hata wakipita basi wawe na hadhi kama hadhi ya mzazi wa wewe afisa, wa wewe mfanya biashara mkubwa, wa wewe mtu mwenye pesa, mtu ya pesa mjini kama wanavyojiita. Kama hupendi watu waseme kwamba yule mzee mwenye magaga ni baba yake fulani, basi nenda mpeleke. Kuna watu vijana wanafanya kazi ya kusugua watu miguu, wamsugue miguu, magaga yao yaishe, awe sopsopo basi, aendane au alingane na hadhi yako. Usiishie tu kusema kulaumu wazazi. Kumbuka wazazi wao na magaga yao hayo hayo ndio waliokulea na kaniki zao hizo hizo, na ulilelewa kwenye nyumba ya tembe, ndio maana ukafanikiwa, ukafika huko ulikofika, ukafika chuo kikuu, ukapata kazi, ukawa mfanyabiashara mkubwa, ukawa mwenye pesa nyingi, na hadi unajiita mtu ya pesa mjini. Walivyokuwa wanakulea walikuwa na manywele tim tim, kwa sababu walikuwa wana make pesa, wana make hela ili wewe upate ada ya shule. Mama haendi kusuka, baba anasubiri nywele zikue sana ndio akanyoe, lakini wewe unavokuja tena unawaona kwa sababu wamefilisika kwa sababu yako ya kusomesha. Ukiona na nywele zao zile unasema, ah, mama mbona unakuwa na nywele timtim, huendi hata saluni. Baba mbona hunyoi, unasubiri nywele ikue sana. Kumbe wewe ndio uliwanyonya fedha zao hadi sasa wanaonekana katika hali hiyo. Basi wapeleke saluni, mama akatengenezwe awe sop sop, atakuwa kijana kabisa, na baba yako akatengenezwe nywele akanyoe vizuri kabisa. Wapende wazazi, wapende wazazi, usiishie kuwatoa kasoro. Kumbuka ni wazazi wako ndio walokulea, ndio ambao wamekufikisha hadi hapo katika hiyo stage uliofika. Niseme kwamba tuwapende wazazi wetu, tuwapende wazazi wetu. Mimi hapa ni MCFR, pamoja sana.